نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii siku ya tatu katika mfululizo wa mihadhara yetu inayohusiana na habari ya Ghadir Khum, baada ya kuwa tumefahamu misingi muhimu katika kuwazungumza Mashia, kisha baada ya hapo tukaelezea uhakika wa Ghadir Khum, mahala ilipo na kisa chenyewe cha Ghadir Khum ni kipi, sababu ya kisa kutokea ni nini, na uongo wa Mashia katika kisa hiki. Sasa leo hii siku ya tatu ya mihadhara yetu tumekusudia kuzungumza shubha na majibu yake, lakini kabla sijaanza kuelezea shubha na majibu yake, napenda kukariri na maneno haya nitakuwa ninakariri mara kwa mara mpaka Waislamu waelewe. Katika suala zima la kutangaza ushia, Mashia hawawezi kutumia vitabu vyao. Siku zote wao wanapotangaza ushia wao hutumia vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Malengo tumeelezea, malengo yao ni nini? Nani anaweza kutuelezea kwa nini Mashia wanatumia vitabu vya Ahlus-Sunna kwenye kutangaza ushia na hawatumii vitabu vyao? Kwa nini? Na vitabu vyao vipo? Sababu hasa ni nini? Tumelikariri hili jambo katika muhadhara wa kwanza na jana pia tukalikariri tukatoa na mifano. Leo nataka niulize, nani anaweza kutupa maelezo? Aha.
Kubalika kwa mtu alikuwa timamu, mwenye akili timamu. Hawezi kukubalika kwa mtu alikuwa na akili timamu.
Hawezi kukubalika kwa mtu ambaye akili zake ziko timamu. Kwa wale ambao wanakubali akili zao haziko sawa. Kwa nini wakitumia vitabu vyao hawawezi kukubalika? Kwa nini? Aha.
Kutokana na yale yaliyomo kwenye vitabu vyao yapo tofauti na Uislamu. Kwa hiyo wanatumia vitabu vya Ahlus Sunna ili wewe na wanatafsiri kwa ufahamu wao ili wewe uweze kukuchota.
Sawa sawa. Kwa hiyo huo ni utaratibu wao wa miaka mingi sana. Wanapotangaza ushia wao hawatumii vitabu vyao.
Asalamu alaykum.
Hoja kubwa wao wanayoitoa hoja kubwa, wanasema hivi: sisi tunatumia vitabu ambavyo wewe unaviamini, kwa sababu vitabu vyetu wewe hauviamini. Kwa siwezi kutangaza ushia wangu kupitia vitabu vyangu, kwa sababu vitabu vyangu wewe hauviamini. Kwa hiyo mimi ninataka nitumie vitabu vyako Kukuaminisha ya kwamba ndani ya vitabu vyako yako maandiko ambayo yanasapoti itikadi yangu. Hiyo ndio hoja yao kimsingi wanayoitoa, ambayo sisi katika majibu yetu tukasema ya kwamba haiwezekani. Sawa, haiwezekani kuufahamu ushia kwenye vitabu vya Ahli Sunna wala kufahamu aqida ya Ahli Sunna kwenye vitabu vya nini? Vya Kishia. Kwa sababu yule Ahli Sunna alipoandika kile kitabu chake alikiandika kwa ajili ya kutetea itikadi yake, hakuandika kwa ajili ya kuiporomosha itikadi yake. Kwa haiwezekani ndani ya kitabu chake yapatikane maandiko ambayo yanaunga mkono mpinzani wake, haiwezekani. Itakuwa tu wewe umeelewa vibaya. Sasa leo nimekuja na kitabu kingine. Hii inaitwa Minhaju al-Karama, Minhaju al-Karama fi ma'rifati al-Imama. Kitabu hichi kimeandikwa ana al-Hasan ibn Yusuf ibn al-Mutahhar al-ma'ruf bil-Allamati al-Hilli, amefariki mwaka 762 Hijiria. Kitabu hiki huyu bwana huyu ameandika hoja, amekusanya hoja zinazothibitisha ya kwamba khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Ali bin Abi Talib na si Abu Bakar as-Siddiq. Kwenye kitabu hiki, kitabu chote hajanukuu maelezo ya Mashia. Kitabu chote hiki amenukuu maelezo yaliyo katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa maana anataka kuthibitisha ndani ya kitabu hiki ya kwamba suala la Ali kuwa khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limo ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Akaandika kitabu hiki, na kitabu hiki baadhi ya watu walivyokipata na wakisoma ni ikawa ni sababu ya baadhi yao kuingia katika Ushia, sababu anazungumza kwa kujiamini na kutafsiri maandiko kwa namna anavyotaka yeye. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alipoletewa kitabu hiki akakisoma, kwa kuwa mtunzi wa kitabu hiki amefanya upotoshaji kwenye maandiko yaliyomo katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, yeye sasa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akaandika hii Minhaju Sunna An-Nabawiyya kwa ajili ya kukitibu kitabu hiki. Sasa darasa yetu ya leo ni kuhusiana na shubha. Tulisema kwamba shubha sio dalili. Shubha sio nini? Sio dalili. Ina maana mtu anachukua kauli ya Allah na kauli ya Mtume anaitafsiri kwa namna anavyotaka yeye ili kufikia nini? Lengo lake. Ndilo ambalo alilofanya huyu bwana kwenye hichi kitabu Minhajul Karama. Sasa jambo la kwanza kabisa ambalo nataka ulishike hili, naomba hii kanuni ishike. Shia anapotumia andiko lolote ndani ya Qur'an au ndani ya Sunna kwa ajili ya kutetea itikadi yake, kama atakutajia hadithi, basi itakuwa ina moja kati ya hali zifuatazo. Hali ya kwanza, imma hadithi itakuwa ni sahihi, lakini ufahamu aliutumia yeye kwenye hadithi hiyo sio ufahamu sahihi. Hicho ni kipengele cha kwanza. Hadithi kweli ni sahihi, lakini yeye alivyoifasiri ile hadithi sawa, na kuielewa sivyo jinsi hadithi ilivyo. Hiyo ni kanuni ya kwanza, ishike. Imma hali ya pili, hadithi itakuwa ni dhaifu, itakuwa ni hadithi ni dhaifu, na maana yake pia ni maana ya kimakosa. Hali ya pili, hadithi itakuwa ni dhaifu na maana yake na maana ya hadithi hiyo pia ni maana ya nini? Ya kimakosa. Hali ya tatu, hadithi itakuwa ni hadithi dhaifu, maana ya hadithi hiyo ni maana sahihi. Hatoki nje ya hii misingi mitatu Shia anapozungumza itikadi yake kupitia vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Narudia tena mara ya pili, kama atatumia hadithi, hadithi itakuwa, ikiwa hadithi ni sahihi, basi ufahamu juu ya hadithi hiyo ni ufahamu wa kimakosa, na hizo ndiyo riwaya zote zilizomo ndani ya Bukhari, sawa, zilizomo ndani ya Sahihi Muslim. Shia akizitumia ni hadithi sahihi, lakini maana anayoitaka yeye juu ya hadithi hiyo siyo maana sahihi. Au imma hadithi itakuwa ni dhaifu na maana yake pia ni nini? Ina makosa, haiendani kabisa na Uislamu. Na sehemu ya tatu, hadithi itakuwa ni dhaifu, sawa, na la maana ya hadithi ile ni maana sahihi. Wanawachuoni wamefanya utafiti wakazikusanya riwaya zote ambazo mashia wanazitumia, sawa, kuhusiana na hadithi zilizomo ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, wakatoka na hii natija, wakatoka na hii natija. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kwenye kuzungumzia hiyo hali waliokuwa nayo mashia katika Minhaju Sunna kwenye juzuu ya 6, kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 68, alipokuwa akiwazungumzia mashia akasema hivi: walqaum, na hawa watu hawa, min akdhabi nnasi fi naqliyat, ni katika watu waongo mno katika mambo ya kunukuu. Katika upande wa kunukuu riwaya, sawa, na kunukuu maandiko, ni watu waongo mno. Wa min ajhali nnas fi alaqliyat, na ni katika watu wajinga mno katika mambo ya kutumia akili. Yaani kuna mambo akili ya binadamu inakataa, wenyewe wanakubali. Akasema hivi: yusaddiquna min almanquli bima ya'lamu alulama'u bilittirari annahu min alabatil, wanasadikisha nukuu ambazo wanachuoni wamefahamu kwa njia ya ulazima ya kwamba ni katika mambo ya batil, wao ndio watazikubali hizo nukuu. Wayukadhibuna bilma'lumi min al-ittirari, na wanakadhibisha mambo yenye kujulikana kwa ulazima, almutawatir, tena kwa njia ya tawatur, a'dhamu tawatur fi umma, njia ya tawatur iliyokuwa kubwa katika umma, jailan ba'da jailin, kizazi baada ya kizazi, wao watakataa. Wala yumayizuna fi naqlati alilmi, wala hawapambanui katika kunukuu elimu, wa ruwati alahadith, na wapokezi wa hadithi, wal akhbari, na habari, baina almarufina bilkadhib, baina ya wale ambao wamefahamika kwa uongo, au alghalati, au kukosea, au aljahli, au ujinga, bima yanqul, kwa kile ambacho wanachokinukuu, wa baina al-adl al-hafidh ad-dabit al-ma'ruf bil-ilmi wa bil-athar, na baina ya mwadilifu mwenye kuhifadhi, mwenye kudhibiti anayejulikana kwa elimu na athari. Hawana uwezo huo. Sasa kwa kuwa leo tunataka kujibu shubha, nimetanguliza haya maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kufanya kama vile ndiyo msingi kwamba ni watu ambao yale mambo ya batili yote wao ndio watayasadikisha na mambo ya haki yote wao watayakataa. Katika upande wa riwaya hawapambanui, hii ni riwaya sahihi, hii ni riwaya dhaifu, ili wenyewe hawana mpango nao. Kila riwaya wakiikuta wataisema. Sasa shubha ya kwanza ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Ghadir Khum, alipochukua Ali bin Abi Talib akamshika mkono akasema, man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Wao hawasemi ya kwamba sababu ya hicho kisa kutokea ni yale mambo yaliyotokea kule Yemen, hawazungumzi hivyo. Wanasema hivi, kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka Makka anakwenda Madina, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril, mwambie Mtume hivi, tangaze Ali kuwa ndio kiongozi. Mtume akawa anaogopa kile Abubakar na kina Umar. Angalia zile sura za masahaba, sasa nikisema Ali ni kiongozi, kwa jamaa watanielewaje? Hakutangaza, akakaa kimya. Imekaa msafara unakwenda tu, Jibril akashuka mara ya pili, bana, mtangaze Ali kuwa ni kiongozi. Mtume hakutangaza. Msafara ukaendelea, Jibril akashuka tena mara ya tatu. Aliposhuka mara ya tatu sasa akashuka na aya. Akashuka na nini? Na aya. Kuna aya wanaiita katika suratu Al-Maida, kuna aya katika suratu Al-Maida wanaiita ayatu tabligh. Katika suratu Al-Maida kuna aya inaitwa ayatu at-tabligh, aya nambari 67 katika suratu Al-Maida. Ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Tumeelewa? Kwa kuwa mtume aliambiwa mara ya kwanza mtangaze Ali kuwa ni kiongozi, hakumtangaza. Akaambiwa mara ya pili mtangaze Ali kuwa ni kiongozi, hakumtangaza. Mara ya tatu Jibril akaja na aya ya 67 katika suratul Maida, aya inayosema hivi: ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha kile ambacho kimeteremshwa kutoka kwa Mola wako. Ni kitu gani hicho sasa? Hicho kilichoteremshwa kutoka kwa Mola wako ni kitu gani? Ni kile ambacho aliambiwa mara ya kwanza kiseme, hakukisema. Akaambiwa mara ya pili kiseme, hakukisema. Sasa mara ya tatu inashuka aya sasa kwamba fikisha kile ambacho umeteremshiwa kutoka kwa Mola wako, wa illa tafa'al, usipofanya hicho ile jambo, usipolifikisha, fama ballaghta risalatahu, Utakuwa hujafikisha ujumbe wake. Yani kama hutomtangaza Ali kuwa ni khalifa, ile miaka yote 23 uliyofanya dawa, sawa, hamna kitu ulichokifanya. Fama ballaghta risalatahu, utakuwa hujafikisha ujumbe wake. Kisha wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakukinga wewe na watu. Ulikuwa unaogopa hawa watu. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakulinda wewe na watu. Inna Allaha la yahdi alqawma alkafirin, hakika Allah hawaongozi watu makafiri. Iliposhuka hii aya sasa, Mtume akaona hakuna nini, hakuna budi, akawasomea hii aya masahaba. Sasa masahaba wanasikiliza kitu gani hicho ambacho umeteremshwa kwa Mola wako, tufikishie ni kitu gani? Ndio akamchukua nani? Ali bin Abi Talib, akamtangaza man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu. Unaona chengo lilopigwa hapo. Hii ni ujuti, ni kusanya kusanya natengeneza kitu kimoja. Kama hujasoma hapo, si unakubali? Unakutana na mtu fasaha, mtu anajua kuzungumza, anapangilia maneno, zile ibara anazipangilia vizuri, huwezi kuchomoka. Yaani huwezi kuchomoka. Sasa baada hii aya kuteremka, Mtume si akamchukua Ali na akamtangaza. Alipomtangaza Ali, ikashuka aya pale pale, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekamilisha dini yenu, kwa maana dini imekamilika. Kwa nini? Kwa kutangaza Ali kuwa ndio khalifa. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini. Yani Uislamu umeridhiwa kuwa ndio dini kwa Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi. Vipi wewe unamkataa Ali kama sio kiongozi? Kuna Uislamu? Huwezi kuwa na Uislamu. Bwana mmoja anaitwa Al-Harith bin Nu'man Al-Fihri akamwambia Mtume, hapana, wewe ulikuja ukatuambia wewe ndio mtume, tukakubali. Ukatuambia tuswali, tumekubali kuswali, tumefunga, tumetoa zaka, tumehiji. Afu tena leo hii unamtangaza mtoto wa ammi yako kwamba ndio mrithi wako. Ai, kitu hii siwezi kukubali, hii sikubali. Akamwambia hivi Mtume, Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim. Hii ni aya katika suratul A'raf. Ewe Allah, ikiwa hili jambo analosema huyu Muhammad huyu, kipindi hicho anazungumza haya mambo, Muhammad bado yuko juu pale, huyu bwana yuko chini kwenye farasi wake. Anaambia, ya Rab, ikiwa hili jambo ni kweli limetoka kwako, kama ni kweli limetoka kwako, faamtir alaina hijaratan min as-samaa, tuletee mvua ya mawe kutoka mbinguni, leta jiwe linipige mimi hapa nife sasa hivi, au itina bi'adhabin alim, au tuletee sisi adhabu kali. Huyu bwana alipozungumza haya maneno, ikashuka aya nyingine, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi, ameomba mwenye kuomba adhabu yenye kutokea. Lilkafirina laysa lahu dafi, kwa makafiri hakuna mwenye kuizuia. Ikashuka nini hiyo aya, na hapo hapo likatoka bonge la jiwe likampiga yule bwana kwenye kichwa, likatokea kwenye tupu yake, yule bwana akafa pale pale. Masahaba walipoona hivyo, ndio kina Umar sasa akaona hili jambo lishakuwa kubwa, wakamfuata Ali, bana wewe ndio ushakuwa kiongozi, wakampongeza pale, wakampigia muanaka pale. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea na msafara wake kuelekea wapi? Madina. Haya yote nilokuelezea hamna la kweli hata hilo, yote ni uongo, yote ni uongo, yote ni uongo.
Sasa ukiangalia hapa amekusomea hadithi za Mtume, sawa, amekutajia aya za nini? Za Qur'an. Utabanduka vipi wewe? Utabandukaje? Ndio Ibn Taymiyyah anasema hivi, walqawmu min akdhabi nnas fi naqliyat, hawa watu hawa ni waongo mno kwenye kunukuu. Wa min ajhali nnasi fil aqliyat, na ni katika watu wajinga mno katika mambo ya akili. Yusaddiquna min almanquli bima ya'lamu alulama bilittirar annahu min alabatil, wanasadikisha nukuu ambazo wanaochuoni wamefahamu kwa ulazima ya kwamba hawa ni mambo ya batil, wao watasikubali. Sasa hizi ni shubha ambazo mashia wanazitumia. Sasa majibu yetu sisi mepesi sana, wala tututumia nguvu. Kwanza, uongo wa kwanza, sa'ala sa'ilu bi'adhabin waqi, ni sura ya Makka. Imeteremka wapi? Makka. Haijateremka Madina. Imeteremka Makka kabla mtume hajaenda wapi? Hajaenda Madina. Si uongo wa kwanza? Uongo uko wazi kabisa. Yaani ni uongo uko wazi kabisa, lakini wanauzungumza na kwenye vitabu wanaandika. Humu katika Minhajul Karama, huyu bwana huyu katika hii Minhajul Karama amenukuu hayo maandiko. Hizo riwaya kazinukuu humu, na anakuambia sahihi, wamezisahihisha wanawachuoni wote wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Vitu vya uongo. Sura Sa'ala Sa'ilu bi'adhabin waqi' ni sura imeteremka Makka, haikuteremka Madina, na imeteremka kabla mtume hajahama kwenda wapi? Kwenda Madina. Mmeelewa mpaka hapo? Jambo la pili, huyo mtu huyo anaitwa Al-Harith ibn Nu'man Al-Fihri, wanawachuoni wamemfuatilia katika vitabu sawa mbalimbali vilivyoandika majina ya masahaba, kwa sababu wanawachuoni wa Kiislamu wametoa jitihada kubwa sana kwenye kudhibiti majina ya masahaba. Kila mtu ambaye ni sahaba jina lake limedhibitiwa. Kuna kitabu kinaitwa Usdul Ghaba fi Ma'rifati as-Sahaba. Al-Hafidh ibn Hajar ana kitabu amekiandika ni Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba. Al-Imam Ibn Manda ana kitabu kinaitwa Ma'rifatu as-Sahaba. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala ana kitabu kinaitwa Siyaru A'lam an-Nubala. Sawa, humu ameandika majina ya masahaba na watu wema wengi waliotangulia. Wanawachuoni wanaofuatilia majina na historia za watu wanasema ya kwamba hakuna mtu anaitwa Al-Harith bin Nu'man al-Fihri, hamna mtu huyo. Yaani huwezi kumpata mahala popote. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, hii juzuu ngapi? Sikuja nayo. Katika juzuu ya 7 alipokizungumzia hili tukio amemzungumza huyu bwana, nitasoma maelezo yake. Ibn Taymiyyah anasema hivi: wa fi hadha alhadith dhukira fi hadha alhadith anna hadha alqa'ila, imetajwa katika hii hadithi ya kwamba msemaji wa yale maneno yale alimwambia mtume ya kwamba umira bimabani islami alkhams, Mtume aliwaamrisha zile nguzo tano za Uislamu. Wa ala hadha, na juu ya kauli hii, faqad kana musliman, mtu huyu alikuwa ni Muislamu. Fa innahu qala, hakika yeye alisema kumwambia Mtume, faqabilnahu minka, tukakubalia wewe. Sawa, alimwambia wewe ulikuja kutuambia sisi mtume, kutuambia tuswali, kutuambia tufunge, kutuambia tutoe sadaka, tutoe zaka, tuhiji. Faqabilnahu minka, tukakubalia sisi wewe. Ibn Taymiyyah akasema hivi, wa min al-ma'lumi bid-darura, na katika mambo ambayo yanafahamika kwa ulazima, anna ahadan min almuslimina ala ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba yoyote katika Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yusibhu bihadha, hakuwahi kupatwa na adhabu hii. Adhabu gani? Ya kupigwa jiwe kutoka mbinguni likapiga kichwani likatokea katika tupi ya nyuma, alafu mtu huyo akafa. Katika historia hakuna Muislamu yoyote aliyepata adhabu hii. Wa aidan, na vile vile, fahadha ar-rajulu la yu'rafu fi sahaba, huyu mtu huyu hajulikani katika masahaba, bal huwa min jinsi al-asma'i, bali yeye ni katika jinsia ya majina allati yadhkuruha at-turqiyya, huwa wanayataja wale at-turqiyya, min jinsi al-ahadith allati fi sirati Antara wa Dahlama, katika jinsia ya hadithi za sira ya Antara na Dahlama. Waqad sannafa an-nas kutuban kathira fi asma'i as-sahaba, na kwa hakika wametunga watu wengi vitabu vingi katika kuelezea majina ya masahaba, alladhina dhukiru fi shay'in min alhadith, masahaba ambao wametajwa katika jambo lolote katika hadithi, hata fi alahadithi dhaifa, mpaka katika hadithi dhaifu, mithlu kitabu al-Isti'ab, mfano kitabu al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab cha al-Imam Ibn Abd al-Barr, wa kitabu Ibn Manda ma'rifatu as-sahaba, wa kitabu Abi Nu'aym al-Asbahani Fadail as-sahaba, na kitabu cha al-Hafidh Abi Musa wa nahwi dhalika, na mfano wa vitabu hiyo. Walam yadhkur ahadun minhum hadha ar-rajul, na hakuna yoyote katika wao alimtaja huyu mtu. Faulima annahu laysa lahu dhikrun fi shay'in min ar-riwayat, ikajulikana ya kwamba mtu huyo hana utajo wowote katika riwaya. Fa inna haulai, hakika hao wanawachuoni hawa, la yadhkuruna illa ma rawahu ahlul ilm, hawataji riwaya isipokuwa riwaya ambayo imetajwa imepokelewa na watu wenye elimu. La yadhkuruna ahadith at-turqiyya, hawataji hadithi za turqiyya. Hadithi za turqiyya, unajua hadithi gani? At-turqiyya ni mtu ambaye amegubikwa na mapenzi ya mwanamke yakamchafua akili, ndio inaitwa nini? At-turqiyya. Kwa akikaa yeye anaweza akatoa habari yoyote. Kwa sababu gani? Ameshavurugwa na mapenzi. At-turqiyya ni mtu ambaye akili yake imevurugika kutokana na kugubikwa na penzi la mwanamke, afu yule mwanamke hamtaki. Sio mwanamke anamtaka, yule mwanamke hamtaki, kwa akamvuruga akili. Ashamvuruga akili, basi ana uwezo wa kutoa habari yoyote ya uongo, sababu anakuwa hana nini? Hana akili. Sasa Ibn Taymiyyah anasema hivi, majina kama haya yasiyojulikana haya huwa yanatajwa na watu gani? Wale ahadithu turqiyya, watu ambao wamegubikwa, wana msongo wa mawazo kutokana na kumpenda mwanamke, afu yule mwanamke hampendi. Sisha kutokea hiyo? Kama haijawahi kutokea, omba isikutokee katika maisha yako. Wale ambao imewatokea wanajua habari yake. Yaani unampenda mwanamke, unataka uishi naye, halafu yeye hakutaki, na anakuambia sasa mimi sikutaki, na wewe ndio unaona ya kwamba bila yeye wewe utakufa, huwezi kuishi katika hii dunia, akili yako haiwezi kuwa sawa sawa. Watu wa aina hiyo ndio wanaitwa nini? At-turqiyya. Sasa Ibn Taymiyyah anasema ya kwamba Majina kama haya min jinsi al-asma'i allati yadhkuruha at-turuqiyya, ni katika zile jinsi ya majina ambayo yanatajwa na watu wa turuqiyya, watu waliogubikwa na mapenzi ya wanawake, afu wale wanawake hawataki. Atakuwa salama huyo? Ndio akiingia kazini anaweza kutukana watu wote, wote katukana tu, matusi tu, kumbe ashavurugwa huko nyumbani, mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo Al-Harith bin Nu'man Al-Fihri, hakuna mtu wa sampuli hiyo, hakuna kabisa mtu wa sampuli hiyo. Jambo la ngapi tulizungumza? La pili. Kwanza, saala sailu ni sura ya wapi? Ya Makka. Pili, huyo mtu huyo aliyesema kwamba mtume kama hili jambo ni la kweli, nimwambie Allah niletee adhabu, huyo mtu hayupo. Jambo la tatu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Hivi ni nani asiyejua aya hii imeteremka wapi? Yaani hata yule Muislamu ambaye hasomi lakini huwa anasikiliza mawaidha, si ndio? Anasikiliza hutuba za Ijumaa. Hivi al-yawma akmaltu lakum dinakum, hii hajui aya imeteremka wapi? Hebu nani atatueleza hii aya imeteremka wapi? Imeteremka Makka. Siku gani? Hijjatul Wadaa ilikuwa ni siku gani? Siku ya Arafa, si ndio? Aya imeteremka Makka katika Hijjatul Wadaa, siku ya nini? Ya Arafa. Wao wanakuambia haikuteremka hapo. Hii aya imeteremka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtangaza Ali kwamba ndio kiongozi. Allah akateremsha hii aya kukamilisha nini? Uislamu. Yaani jambo ambalo liko mbali kabisa kabisa, lakini wao ndio wanaliamini. Na huwezi kumpata Shia hata huyo mmoja anakuambia kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum iliteremka wapi? Maka, siku ya Arafa. Hakubali, hakubali kabisa, hakubali. Rabbi, hii iliteremka Ghadir Khum. Ndio ile Ibn Taymiyyah anasema kwamba, si ndio? Wanakubali yale maandiko ambayo watu wote wanajua ni ya uongo, wenyewe ndio wanakubali. Na yale mambo ambayo yanajulikana kwamba haya ni mambo ya kweli na ni mambo ya sawa sawa, wenyewe ndio wanayakataa. Sasa watakuwa ni wazima hawa? Hawezi kuwa ni watu wazima. Jambo la ngapi? Jambo la nne, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Hii aya iliteremka Madina. Sawa. Na sababu ya kuteremka kwake ni hivi: Mtume alipohamia Madina, uadui baina yake yeye na Makureishi, sawa, ulikuwa bado ni mkubwa sana. Bado Makureishi wanaona huyu mtoto ametudharau, sawa, lazima tumnyooshe. Lakini akaja akapata maadui wengine ambao ni Mayahudi waliko ndani ya mji wa Madina. Mayahudi haya wakawa wanashirikiana na wanafiki. Kwa hiyo kipindi mtume amehamia Madina, hali yake ilikuwa bado haijakaa sawa sawa. Ikawa masahaba wanamlinda. Ikifika usiku wanapeana zamu, wanaizingira ile nyumba ya mtume. Kama mtume yupo kwa mke fulani, wanakwenda kwenye ile nyumba wanaizingira, ili mtume asifikwe na adui wa aina yoyote kumdhuru. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya usiku. Mtume baada ya kusomewa hii aya akafungua dirisha, alikuwa yupo kwa Aisha siku hiyo, sawa. Akawaambia hivi, nendeni mkalale katika majumba yenu na wake zenu. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, ameshachukua dhamana ya kunilinda kuanzia leo, msinilinde tena. Masahaba hao wakaondoka zao. Kwa maana Allah anamwambia mtume, ya ayuha rasul Balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwa Mola wako. Yani hivi sasa wewe tangaza Uislamu, usiogope tena mtu. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah atakulinda wewe na watu. Si tumeelewana? Vitabu vyote vya tafsiri ya Qur'an vinavyoelezea sababu za aya za Qur'an kuteremka, wanaelezea kwamba hii aya katika Suratul Maida sababu ya kuteremka ni suala la masahaba kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuanzia siku hiyo ulinzi kwa Mtume ukawa umeondoka, na ulinzi huo uliondoka katika utawala wa Mtume, ikawa Mtume halindwi tena, anatembea peke yake, anafanya shughuli zake yeye mwenyewe. Hiyo hali ikaenda katika utawala wa Abubakar, hakuna masala ya khalifa kulindwa wala kiongozi wa Kiislamu kulindwa. Hiyo hali ikaenda katika utawala wa Umar, hiyo hali ikaenda katika utawala nani? Wa Uthman. Baada ya Uthman kuuawa, sawa, na kwa kuwa waliomuua Uthman ni Waislamu wenyewe, hapo sasa ndio wale watawala wakaingiwa na hofu, wakaanza kulindwa, na baadhi yao ndio walilindwa, wengine walikataa kulindwa. Ali alikataa kulindwa, sawa, na ndiyo maana Ali naye pia akauawa, na waliomuua Ali ni Waislamu wenyewe. Na Muawiya naye pia alikuwa analindwa. Baada ya muda fulani akakataa kuweka ulinzi. Aliposikia kwamba kuna njama za kumuua, sawa, kwa sababu walikaa watu hao watatu wakakubaliana, ikifika tarehe 27 ya Ramadhani lazima watu watatu tuwaue: Muawiya, Ali bin Abi Talib na Amr ibn al-As. Amr yuko wapi? Misri. Ali yupo katika mji wa Kufa. Muawiya yuko wapi? Yuko Sham. Kwa wale watu wakagawana, huyu akaenda Misri, yule akaenda zake Sham, na huyu akaenda zake Kufa. Usiku wa tarehe 27 ya Ramadhani, Muawiya hakutoka asubuhi, kwa sababu asili katika zama za zile za watawala, sawa, mtawala ndiyo anayewaamsha watu asubuhi kwenda kuswali msikitini. Anatoka, haya jamani, amkeni. So hii katika misikiti tu swala, watu wanapiga kelele tu msikitini, kupiga watu kelele, watu kwa mtu kwenyewe hawaamki wala hawaendi kuswali, kazi kupiga makelele msikitini tu. Anaamka mtawala, anatembea katika miji, katika jumba, haya amkeni kwenda kuswali, amkeni kwenda kuswali. Hilo linajulikana hilo. Sasa hiyo siku hiyo Muawiya hakuamka, ndio ikawa salama yake. Ali alipoamka kuna kuamsha watu kuswali swala ya alfajiri, akakutana na mtu njiani akampiga, akamuua. Amr ibn al-As yeye siku ile pia naye hakuamka, akamwamsha kijana wake, nenda kawaamshe watu kuswali. Kwa alipotoka katika nyumba ya Amru, yule muuaji yule, sawa, akajua huyu ni nani? Ni Amru, akamfuata akamuua. Baada ya kumuua hivi, kumbe sio Amru, akakimbia zake. Shaelewana? Kwa baada ya haya matukio ya watawala kuvamiwa, sawa, na kuanza kuuliwa na wanaowaua ni Waislamu wenyewe, hapo sasa, baada ya hapo watawala wakaanza kuchukua nini? Tahadhari. Lakini katika tawala zilizopita huko nyuma, utawala wa Uthman, utawala wa Umar, utawala wa Abubakar, utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi alikuwa halindwi, anatembea yeye mwenyewe katika shughuli zake. Kwa hii aya ikawa imeshuka kuwakataza masahaba wasimlinde tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mashia sasa hii aya wanaigeuza na wanajiita ayatu tabligh.
Aya ya kufikisha ujumbe. Wallahu.